Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Katika kipindi hiki tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusiana na tiba. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali tunaye shekhe wetu hapa, masha Allah, Sheikh Salim Mardhia. Tumpe fursa aweze kukusalimia wewe mtazamaji wetu mpendwa. Naam Sheikh Salim, tafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadun Sadiqul Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Insha Allah, hayo ni maamkizi mema kabisa kwako wewe mtazamaji wetu mpendwa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, halikadhalika kuweza kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online na wewe mtazamaji wetu popote pale ambapo unapotuangalia ulimwenguni. Tunaendelea na kipindi chetu na mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na jini huyu ambaye anayeitwa Khadimu Sihri, yani jini huyu ambaye anayehudumia uchawi. Kwa maana tutamuelezea leo pamoja na shekhe wetu hapa Sheikh Salim Mardhia. Bila kupoteza muda, nimwache Sheikh aweze kutuelezea kuhusiana na huyu jini. Naam Sheikh, tunapomzungumzia huyu jini Khadimu Sihri, tunamzungumzia kwamba jini gani zaidi na kazi zake au harakati zake ambazo anazozifanya na athari zake. Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah tabaraka wa taala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika nimewaumba majini na binadamu ili wapate kuniabudu. Lengo la kuumba majini na binadamu katika ardhi na katika dunia hii ni kufanya ibada, tumwabudu yeye Allah Rabbul Izza. Na kila majini na binadamu wamepangiwa utaratibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sisi tuna utaratibu wetu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Tumeambiwa swala tano, kufunga, kwenda Maka,
Naam.
shahada na vitu vingine, umenifahamu?
Naam. Tayib.
Lakini idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu za Uislamu zote. Yani sisi binadamu tunatakiwa tuingie katika ahkami za Uislamu zote, sheria za Kiislamu zote tuzifate.
Naam. Tayib.
Usichague hii nitaifata, hii hainihusu. Kila kitu ambacho kinatakiwa kifatwe kifatwe.
Naam.
Mwenyezi Mungu akaweka halali kwamba haya mambo ni halali kuyafanya, akaweka haramu kwamba haya mambo ya wacheni, akaweka mubaha na baadhi ya vitu vingine ambavyo vina shubha, havijulikani haramu wala halali.
Naam. Tayib. Halali.
Na akasema kitu chochote ambacho unashaka nacho bora ukiache, kisije kikakupeleka kwenye uharamu.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vitatu: halali, haramu na vitu ambavyo havijulikani halali wala haramu. Lakini hivi vilikuwa havijulikani hivi halali wala haramu, sisi wanadamu tumeambiwa tuviache, na vile vya halali vyote vifanywe, na vile vya haramu ndio viache kabisa, ukae mbali kabisa navyo, ili tupate kurehemewa, tupate rehema zake Mwenyezi Mungu duniani, kaburini na siku ya kuingia ya kukutana na Mola wetu yaumul Qiyama.
Naam. Amin, amin ya rabbal alamin.
Sasa binadamu tumepangiwa utaratibu wa ibada na majini wamepangiwa taratibu za ibada.
Tayib.
Jini wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu wana sheria zao, wamewekewa na kila kitu na mwongozo wao wa kufuata, ili mradi waingie katika ibada, wamwabudu yule ambaye anastahiki kuabudiwa, hakuna mwingine ila Allah. Lakini majini wanakingiuka kama vile walivyokuwa wanadamu.
Naam.
Baadhi yetu tunakingiuka. Kuna Waislamu baadhi ya mambo wanayafanya, baadhi ya mambo hawayafanyi. Kuna Waislamu leo utamkuta mtu ana shakhsia ya ushekhe na kila kitu, lakini anaweza akasali kwa sababu ya watu, lakini akiwa peke yake wala hasali, sababu anajua watu hawanioni.
Tayib. Naam.
Lakini akiwa na grupu la watu utamkuta mbele msikitini, Allahu Akbar. Sasa wewe utalipwa nani? Utalipwa na watu.
Tayib.
Ndio hawa muflis yaumul qiyama. Kuna watu utakwenda wamefilisika.
Naam.
Anakwenda mtu ana thawabu tele, anazikimbilia thawabu zake zinatawanyika kama vumbi. Kwa sababu ya nini? Ya maasi na mabalaa na mitihani na kuchanganya ibada na maasi.
Naam.
Araftumullaha taala walam tuaddu haqqahu, Mwenyezi Mungu anamjua vizuri, lakini haki zake Allah hazitekelezi vizuri. Sasa hii ni kwa wanadamu. Sasa majini hawa watakao kufuru Wana majina yao, wana makabila yao.
Naam.
Kama tulivyo wanadamu, kuna Waislamu, kuna makabila tofauti.
Tayib.
Kenda Omani kule kuna makabila mengi, kuna Al-Saidi, kuna Al-Busaidi, kuna Al-Yurubi.
Albahri.
Yurubi ile kabila lilikuweko kabla ya Al-Said na walitawala Omani zamani.
Naam, naam.
Unafahamu eh? Kuna Al-Bahri, hawa wanajulikana habari zao na watu wenye ilmu kubwa kabisa.
Mashallah.
Kuna makabila Al-Harthi, kabila kubwa kabisa pale Omani.
Mashallah.
Kuna makabila mbalimbali, Abdisalami, unajua kabila langu lazima nilitaje nalo.
Mashallah.
Umenifahamu, lakini asili yake Omani Saham. Umenifahamu vizuri?
Tayib.
Sasa makabila haya makabila yamekuja, Mwenyezi Mungu asema nimewajalia makabila mbalimbali litaarafu, lengo ni kufahamiana, kuelewana, kuwa kitu kimoja. Sio kwamba labda ujitukuze kwa kabila lako zuri ukamwona mwenzako besar ukamdharau. Sasa na majini wana makabila yao. Kuna makabila makubwa ya kijini na kuna makabila madogo madogo.
Tayib.
Kuna Sufula, kabila kubwa tena washari, hawa watu wa vita. Hawa ni majini wa kivita vita, wanaitwa Sufula, Maimun Sufula. Wabaya sana.
Naam.
Umenifahamu eh? Hawa kazi ya kupigana.
Tayib.
Na kuna majini hawa wanazungumza hadimu sihra. Hawa sasa ni majini ambao wanatoka katika Ummu Subiani. Kama nilivyoeleza siku zote, Subiani wako wengi sana na wana makabila 4449. Si maskhara, 4449 makabila haya ya nani?
4449. Subhanallah.
Ya Subiani tu. Usidhanie mtu kakumbwa na jini Subiani ukadhania ndio yule yule mmoja. Hapana, wana makabila na wamesoma wengine, hata Qur'ani ile imelala.
Tayib.
Kuna watu wana vitabu vyote wamefikia sabuni katika majini, wamesoma sana, halafu akakufuru. Na jini akisoma kisha akakufuru, ndio anakuwa mbaya sana katika mwili wa binadamu. Unifahamu eh?
Tayib.
Sasa sufla jini katika majini wa vita vita, lakini yuko huyu hadimu sihr. Hawa ni wenye kuwatumikia wachawi na wenye kufanya kazi za uchawini, majini wa kichawi. Majini hawa ni wabaya mno, na makazi yao katika vitu vichafu, majaa, vyooni sana, wanakaa katika vyoo. Ndio maana Mtume anasema ukiingia chooni useme Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Kwa nini? Kwa sababu ya kujilinda na majini hawa mahabithi kabisa ambao wanadhalilisha watu. Na majini wa chooni, anakaa chooni ndio huyo hadimu sihra.
Tayib.
Yeye anafanya kazi mbili, anakaa chooni lakini usiku anakwenda uchawini. Hawa majini hawa wanaokaa chooni, hawa mahadimu sihra hawa, wakikumbana na wewe chooni, hujasoma dua ya chooni, ukateleza ukaanguka, basi kupona inakuwa ni ngumu sana. Unaweza ukapata maradhi ya ganzi ama stroke au maradhi ya kutokusema tena, bubu, ukawa maisha yako mpaka unaingia kaburini.
Allah.
Sasa mpaka upate watu wa kutibu waliopewa karama na vipaji uweze kuwa sawa. Sasa hawa mahadimu sihra, majini hawa mahadimu sihra wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi nyingi za uchawi zote. Kwanza, akitaka mtu kuchukuliwa uchawini ili akapigwe atolewe kikoa, lazima hadimu sihra aambiwe kafanye kazi.
Naam.
Hadimu sihra ndio atakuwa na kazi ya kwenda kumtia ganzi katika usiku wake yule mtu, akawa na ganzi mwili mzima, kisha akawa anayaona mambo lakini hawezi kusema, sauti inakuwa haitoki, mzito, anatamani aseme lakini haitoki sauti, anakuwa hivyo.
Naam.
Yani hadimu sihra anakukamua na kukubana kiuchawi katika mwili wako, unashindwa kufurukuta. Huyo mtu itakwenda hii hali siku ya kwanza, ya pili, wanakuwa takriban siku 21 tu. Maradhi ya mtu aliyochukuliwa uchawini atakaa hapa katika hali ya kawaida siku 21.
Tayib.
Nyinyi familia, mtaona huyu mtu anaumwa, atalala kitandani, atakuwa hawezi kunyanyuka, au anakuwa kama mwehu, au anasema maneno ya ovyo, au anapigana na ndugu zake ndani, au anakuwa kila mnalolisema analipinga, au anaweza kakasirika, tunakutoa matusi.
Naam. Naam.
Lakini baadaye siku tatu za mwisho, yani 19, 20, 21, lazima atalala kitandani, atanyooka, atakuwa maradhi mahtuti, hawezi kusema, hawezi kufurukuta, mnampa maji anatokea upande wa pili. Tayari hadimu sihr, ule uchawi wake, manake sihr ni uchawi, hadim ni mtumishi wa wachawi, ashampulizia yule mtu katika usiku wake, na lazima waje usiku wakupulizie sihri usiku wachawi. Majini hawa mahadimu sihra ni majini ya kichawi, na yanatumwa giningi na bosi wao Rubamba. Bosi wa majini wa kichawi ni huyu shetani Rubamba, lakini pia kule Giningi wako Sufula wako, umenifahamu?
Subian.
Subiani ndio baba yao wako pale, hata Rubamba yenyewe ni Subiani, umenifahamu eh?
Naam.
Kwa hiyo yeye anamtuma hadimu sihr, nenda kamfate fulani, hakikisha huyu tunamtoa kikoa, kumuondosha duniani na kumleta katika anga za kichawi na atumikie. Ndio hawa wengine wanafanywa viti, wengine wanakuwa wanabebeshwa mizigo usiku, Wengine wanapelekwa hivi.
Allah.
Na hii kubebeshwa mizigo katika usiku inaweza ikawa unabebeshwa hali ya kuwa bado hujachukuliwa uchawini,
Yaani unatumikishwa tu lakini bado upo.
lakini uko nyumbani ukatumika kazi za kichawi hizo kila siku na ukawa hujijui, lakini ukiamka asubuhi mwili wote unauma, unauma kila pahala, kama ulikuwa umefanya kazi ngumu, na unajiuliza nimefanya nini, mimi sina kazi ngumu.
Naam. Na kweli.
Kumbe ushatumikia uchawini, ushapelekwa kubeba magunia ya unga wa ndere, ama ushabeba migomba, ama ushabeba vitu mpaka machege ya migomba yale wanayakata wao wachawi, wanayafanyia uchawi hadi sihira, anapuliza. Wakishakupuliza pale uchawi wake, lile linaenda kuwekwa katika nyumba ya mtu, mnamuona kama fulani kalala, kumbe washamchukua kiuchawi, nyinyi mnaenda kuzika mgomba.
Allah.
Unafahamu? Kwa hiyo hawa majini ni majini, wana athari kubwa katika maisha yetu na wana athari mbaya, na wallahi kama hatutojilinda kwa kutumia Qur'ani watatumaliza.
Hatari sana kwa hakika, ni kwamba utatumaliza shekhe, mambo mazito na mambo makubwa sana. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tunaendelea na kipindi chetu kuhusiana na huyu jini wa Khadimu Sihiri, na kwa hakika shekhe, mambo anayoelezea yanagusa. Wakati mwingine ndo tunaamka asubuhi tunajiona tumechoka, kama mtu umepigwa vigongo, kumbe tayari umekushapelekwa huko na kutumikishwa na kubebeshwa. Sasa Sheikh, huyu Khadimu Sihiri mtu utajifahamu vipi au nini athari zake mpaka ukawa unajua kwamba mimi nimeathirika kutokana na jini huyu au dalili zake?
Ama kwanza, ndoto za ajabu.
Naam.
Kila siku unafukuzwa na punda, unafukuzwa na ng'ombe mweusi, unafukuzwa na nyoka weusi, au nyoka wanapaa juu, unakimbia unakuta bado wanakufuata, au unafukuzwa na kundi la watu wa ajabu ajabu.
Tayib.
Kisha unakimbia alafu unajikuta sasa unaanza kupaa juu, halafu wale watu wanakuvuta miguu yako chini, lakini hawakukamati vizuri, tayari ushakumbwa.
Ndio.
Hili tatizo tayari lipo katika mwili wako. Huyu jini tayari analeta athari.
Naam.
Ile kuruka juu, usizanie kwamba labda ni ucha Mungu. Mtu mwingine anaota anaruka hali ya kuwa hata kusali hasali, afungi, afanye chochote.
Tayib, anaruka. Naam.
Ile kuna jini anaitwa Maimun Tayyara. Majini hawa wakichawi wanashirikiana. Jini huyu kazi yake yeye ana mbawa na alafu ana makucha kama mfano wa kunguru au ndege, anakurusha juu, anakuvuta hivi.
Naam. Tayib.
Akikuvuta unasema naam, sasa mimi nishakuwa mcha Mungu. Kumbe si ucha Mungu, ila anakuharibia maisha yako. Ile ishara ya kurushwa, jini huyu akikurusha tu anakutia maradhi ya nuksi na mikosi kwenye maisha. Kila jambo baya utasingiziwa wewe, hata kama hujalifanya.
Tayib.
Yaani watu huko watakimbiza mwizi, wewe unapita chochoroni, watakuunganisha wewe kwamba wewe ndio mwizi, hata hulijui jambo limeanzia wapi, limetokea wapi.
Naam.
Litatokea jambo baya katika familia yako, atalifanya mtu mwingine, ataambiwa fulani, pengine hata hupo umesafiri, hata huko pale, lakini kwa sababu tayari ushapuliziwa nuksi na mikosi ya kijini, inakuanza kukuathiri, kukuletea athari kama hizi ya kutokupendeza katika macho ya watu. Kila mtu anakuchukia, tena bila sababu.
Naam.
Hata mke atakuchukia, mume atakuchukia, watoto wako mwenyewe umewazaa watakuchukia, kwa sababu tayari sihri imeshapenya katika mwili wako ya hadimu sihra. Huyu ndio kazi yake kuharibu. Anamtuma Maimun Tayara, jini ndege, kukurusha. Akikurusha, ukiota ndoto za kurukaruka sana, basi ujue una athari ya jini huyo. Tafuta tiba popote ulipo. Kama mimi niko karibu njoo, kama niko mbali pigie simu, na namba zetu kila siku tunazitaja huko.
طبعا. نعم.
Unifahamu eh? Watu bado still kwenye comment chini watauliza namba yako Sheikh Salum Maridhia unaopatikana ipi? Sasa nawatajia live hapa muisikie.
Naam.
0, yani kwa watu waliokuwa hapa hapa Tanzania, unaanza na 0658 39 99 19. Na kwa watu waliokuwa nje ya Tanzania namba hii hii, lakini code namba yake ni +255 658 399919. Hii namba mpaka WhatsApp unauliza swala lako kwa kutumia WhatsApp, tunakujibu. Na hata ukiona umechelewa kujibiwa, wanaouliza ni wengi. Kwa hiyo utajibiwa tu. Yaani mimi nayasoma yote masuala. Kama juzi mpata story ya kusikitisha sana.
Naam.
Kuna mtu yuko Holland amepigwa na kensa ya kichawi na amelazwa kitandani.
طيب. الله.
Unafahamu eh? Na kensa aliyopigwa ni kensa ya sihri. Yaani katika vipimo inaonekana kensa stage 4. Mara inaonekana imeondoka, mara iko stage 2. Na ukiona kitu kama hicho kinabadilika badilika kwenye mwili wako, hiyo ni sihri. Ukiona mara una mwana tumbo, mara mikono, mara miguu, na hospitali ukienda vipimo unaonekana wewe ni mzima, sihri inatembea mwili. Sasa hii ni sihri mbaya ambayo kapigwa ya maridhi, tena maradhi ya kensa. Hawa maadui wa Mwenyezi Mungu wachawi wamekusudia kumuondosha duniani huyu. Na wallahi wachawi wa karibu ni wabaya kuliko wa mbali. Mchawi ndugu yako, mchawi jamaa yako, mchawi jirani yako, pengine mchawi mzazi wako au ndugu yako au mwanao, huyu anakuwa ni mbaya sana.
طيب.
Unafahamu? Atamtuma Maimun Siabi, Maimun Ghul, Maimun Tayara, majini, na huyu hadimu sihra aje kumaliza kazi.
Naam.
Hadimu sihra akiingia katika nyumba lazima mtaanza kusikia siku hiyo harufu mbaya. Yaani mko ndani mmelala, kama mko macho usiku, mtaanza kusema mbona leo kuna harufu mbaya humu ndani imeingia. Utaitafuta harufu inatokea wapi, ya baloa, ya kitu gani? Unakuta hamna harufu yoyote inayotoka katika mle ndani. Ni huyo kwamba tayari kishamwaga dawa zake katika ile sehemu. Wao wanatumia dawa za viumbe waliokufa. Wanachukua kwa mfano wanyama waliokufa, wanachanganya na unga wa ndere, wanachanganya dawa moja inaitwa filul jani na kuna dawa inaitwa khilul jani, wanazichanganya, kisha wakitaka kuja kuathiri nyumba yako kwamba riski nyumba hii isiingie, watu wa nyumba hii kila siku wagombane, ndoa hii isisikilizane, yani watu hawa wawe kila siku wagonjwa.
Subhanallah. Allah. طيب.
Hakika wanaleta vitu hivyo, alafu ndani ugonjwa unakuwa ndo marafiki wenu, umaskini ndo rafiki yenu, mabalaa na kugombana ndo rafiki yenu. Mtajitibu. Kuna baadhi ya watu wanajitibu, hata kwangu wanakuja, anafanyiwa mtu tiba lakini anachelewa kupata kidogo. Kwa nini anachelewa? Kwa sababu sihiri yenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa iangamizwe ile sihiri kwa kutumia aya nzito, pengine Yasin 40, Idha waqa'at 40, Suratu Ra'd 40.
طيب.
Kuna baadhi ya aya za kuvunja. Hata hii Suratu Tauba ina siri kubwa katika kuvunja mambo ya uchawi. Iktarabati, nasemaje?
Iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar.
Saatu washaqqa al-qamar. Umenifahamu habari nzito sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa hakika. Na Sheikh anasema uchawi wa karibu au ile ya karibu yako ni hatari zaidi, na wanasema kikulacho kinguoni mwako, hii inakuwa ni athari sana. Kwa hakika ni kwamba Sheikh nambari ametoa kwa kuwasiliana naye zaidi, lakini kwa wale ambao waliokuwa hapo karibu basi ni kufika kituo cha Shifaa Herbalist Clinic kilichopo Amani Welezo katika uwanja wa mpira pale unaoitwa Danger au wanaita karibu na kiwanda cha mafuta. Ukifika pale basi mbele kidogo kuna bango kubwa la Sheikh Salum Mardhia, utakuta kituo pale kimeandikwa Shifaa Herbalist Clinic. Fika kwa ajili ya kupata tiba au kupata mwarobaini juu ya matatizo ambayo uliokuwa nayo kama haya tunayoyazungumza ya sihiri na mengineyo. Kwa hakika ni mada pana na ni mada nzito sana, lakini inabidi tuwe tunakwenda na wakati. Sheikh, huwa una hadia au una zawadi ambayo unaotugaia? Kwa sababu ametupa njia mbili. Kuna ambao huyu khadimu sihiri anakuja wanatutuma ikiwa bado hujapelekwa kule nyingine, na hawa ambao wanaopelekwa kule moja kwa moja. Sasa watu wafike moja kwa moja kwako Shifaa Herbalist Clinic, lakini kwa kuwasaidia kidogo ile tunaita huduma ya kwanza, tunawasaidia vipi ili kuepukana na haya?
Naam. Kwanza tujitahidi katika ibada.
Naam.
Kwanza kabisa tujitahidi sana katika masuala ya ibada. Yaani swala za fardhi ziwe kwako kwa time.
Tayib.
Maana inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na swala ina siri kubwa sana ya kuzuia sihir, kuzuia machafu na kuzuia vita watu wanaotaka kuumiza.
Mawquta. Mashaallah. Naam.
Manake maadui sio mahadimu sihra tu.
Naam.
Mahadimu sihra wako majini na kuna mahadimu sihri watu. Kwanza hapa tujalizungumza hivi.
Ala. Taban.
Hadimu sihri yuko jini hasa special anaitwa hadimu sihr, mwenye kuhudumikia wachawi, na kuna mahadimu sihra watu ambao wanahudumikia uchawi. Umenifahamu vizuri?
Naam.
Yaani wale wachawi wale, kuna watu maalum ambao tunawaita vizuu au tunaita watu wa msukule, wale wanaitwa mahadimu sihr, yani kazi yao kuwatumikia wachawi.
Tayib. Naam.
Hata na hawa majini kazi yao kuwatumikia wachawi, ili watu wakachomwe vizuri yaumul qiyama.
Naam.
Mwenyezi Mungu awashe moto wachawi wote wa Afrika nzima na dunia, Omani huko katika vitongoji vyote waliokuweko huko katika maeneo ya Ibra, kuna wachawi wengi huko Nizwa, Wanga waliokuweko huko Behla.
Allah. Amin.
Mungu awalani na wapige moto mkali sana na waungue huku wanajiona duniani kabla ya siku ya Kiyama.
Amin.
Na awalani wachawi walikuwa kwa Abu Dhabi kule.
Amin.
Umeona Lain, nimekwenda nimekuta maskini kuna watu wamedhulumiwa, wamepigwa sihr, familia nzima.
Naam, Sheikh. Subhanallah. Allah.
Umenifahamu eh? Mtoto wa kiume hana kazi, watoto wa kike kazi mara wanafukuzwa, mama yao naye maskini katiwa maradhi ya kila namna katika mwili. Mwenyezi Mungu awajalie kheri hawa, na inshallah akunje Mwenyezi Mungu sihiri zile waliopigwa familia hii zirudishwe kwa waliowapiga na wote walionitizama, yoyote ananitizama, ikiwa umerogwa na mchawi wa karibu ama wa mbali, na amemtuma jini huyu hadimu sihra aje kukupulizia sihri kila siku. Ukitaka kunyanyuka kimaendeleo unarudi nyuma kwa sababu ya kupuliziwa sihri. Na ndio maana tukaambiwa, umesema tuseme zawadi. Zawadi ni kwanza kul a'udhu birabbil falaq, ina siri,
Zawadi, aywa. Naam. Kul a'udhu birabbil falaq.
ina siri kubwa.
Naam.
Ukikaa wewe ukachukua maji yako au hata usichukue maji, ukakaa kitako kabla ya kulala, ukasoma qul huwallahu 3, qul a'udhu birabbil falaq 3, qul a'udhu birabbin nas 3, Ukasoma na Ayatul Kursiyu 3, ukasoma na Yasin zile aya 10 za mwanzo, Yasin wal Quran al Hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al aziz al rahim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al adhqan fahum muqmahun.
Tayib. Naam. Naam. Tatu. Naam.
Halafu kasa waja'alna min baini aydihim sadda, unaweka sasa kinga hiyo, wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun.
Tayib.
Hapo tia nia Mungu awapofue wachawi na majini ya kichawi wote. Sema sa kullu subyan la yubsirun, kullu hadimu sihr la yubsirun, kullu maimun siyabi la yubsirun, kullu shamharushi almahabba la yubsirun, kullu sahir wal musahir la yubsirun. Halafu sema shahatil wujuh, shahatil wujuh, shahatil wujuh. Halafu sema wa'anatil wujuh lilhayy alqayyum wa qad haba man hamala dhulma. Kisha jipulizie mara tatu katika mikono yako, kisha jifute mwili mzima. Wallahi sihri itakaa mbali na wewe, na kama imetiwa katika mwili wako basi itaondoka. Ile vazi uliovishwa la sihri litavuka, litakurudi kuwaumiza waliokuvisha vazi hilo, kwa sababu hizi ni aya kali na hizi ni hadithi za Mtume Muhammad na ni tiba sahihi.
Na ni tiba sahihi. Kwa hakika hiyo ni zawadi. Shekhe amemalizia kipindi kwa kuweza kutupa hiyo, na kutokana na kipindi chetu kinakwenda mnasaba kabisa kwamba hadiyatun min Allah, na alhamdulillah tunafarijika kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia ambaye aliyepewa kipaji maalum, na nimejifunza mengi sana Sheikh, kwamba katika hawa majini kumbe kuna koo au yani kuna kabila mbalimbali. Kwa maana mimi nilikuwa sifahamu, wakati mwingine unaweza kumuona 149 Subiani.
4449 hawa ni masubiani.
Sasa wakati mwingine unaweza ukaona mtu kapanda ukajua labda kumbe ni 4449.
4449.
Ungana nasi mtazamaji mpendwa wa KTV TZ Online kutufuatilia katika kipindi chetu hichi cha Hadiyatun min Allah, tukuletee mambo kabambe na moto moto kuhusiana na tiba za kisunna au tiba asili. Mpaka hapa hatuna la ziada, tukutane tena insha Allah katika kipindi kinachofuatia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, halikadhalika na shekhe wetu kwa kutupatia faidatan kamilatan au tamma. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh El-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe katika YouTube kupitia KTV TZ Online. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Alhamdulillah, shukran.
Afwan inshallah.